Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jioni hii ya leo. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda niunge mkono hotuba ya kambi ya upinzani bungeni kama ilivyosomwa na Dr. Swalle leo. Naamini kabisa kwamba serikali itaweza kuchukua maoni ambayo yameelezwa na kambi rasmi ya upinzani bungeni na kuweza kuyafanyia kazi kwa manufaa ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitajikita kwenye eneo moja tu la uvuvi leo. Katika maeneo hayo mawili, mifugo na uvuvi, mimi nitazungumzia uvuvi peke yake. Uvuvi kwa mujibu wa takwimu za serikali unachangia asilimia 2.2 katika pato la taifa, gross domestic product. Kwa hiyo ukichukua pato la taifa la nchi yetu la shilingi trilioni 125, maana yake ni kwamba sekta, shughuli za uvuvi, yani mnyororo wote wa thamani wa uvuvi unachangia shilingi trilioni 3 katika pato la taifa la shilingi trilioni 125. Na ukichukua Watanzania watu wazima leo ambao wana uwezo wa kufanya kazi ambao ni takriban milioni 27 kwa population ya watu milioni 54, na kwa takwimu za serikali kwamba asilimia 50 ya Watanzania wanajishughulisha na shughuli za uvuvi, maana yake ni kwamba ukigawa pato la trilioni 3 kwa mwaka linalotengenezwa na sekta ya uvuvi, ina maana kila mvuvi nchi hii pato lake kwa mwaka ni shilingi 230,000 tu. Ukilinganisha na pato la mtu per capital income ya Mtanzania ya takriban shilingi milioni 2, unaweza ukaona ni namna gani ambavyo wavuvi katika nchi hii wana hali mbaya sana, wana umaskini wa hali ya juu sana, na tunahitaji mkakati maalum wa kuhakikisha sekta hii kwanza inakuwa inachangia kwa kiwango kikubwa kwa maana ya asilimia 5 kama ambavyo mpango wa maendeleo ya taifa ulivyotaka, lakini tunaona serikali kiwango cha bajeti ambacho kinaweka kwenye sekta hii, wala huwezi kuamini kwamba kuna nia ya dhati ya kuweza kuifanya sekta ya uvuvi iweze kukua. Jimbo langu la uchaguzi, mwenyekiti, asilimia 30 ya wakazi wake wanategemea uvuvi katika ziwa Tanganyika, na sasa hivi tumeanza kufuga pia samaki. Si watu wa uvuvi katika ziwa Tanganyika tuna malalamiko mengi. Baadhi ya malalamiko yamejibiwa na serikali, lakini pia tutapenda kuona kama wale ambao waliumizwa na maamuzi ambayo sasa serikali imeyageuza na namna gani ambavyo watakavyofanyiwa compensation zao. La kwanza, tuna tatizo la tozo export, ushuru wa export. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu inavuna dhahabu, inachimba dhahabu. Wawekezaji wa dhahabu wanauza dhahabu nje, hakuna tozo ya export ya dhahabu. Kwa nini tunaweka tozo ya export ya samaki, tozo ya export ya dagaa? Ilikuwa dola 1.5 kwa kilo, sasa imekuwa dola 1, kiwango kikubwa. Tena wanatoza kwa dola. Wavuvi wa Kalia, wavuvi wa Kagunga, wavuvi wa kila mahala wanatozwa kwa dola. Ni kwa nini Mheshimiwa Mwenyekiti? Kwa tunaomba tozo hii ya export iondolewe. Lakini pili, pamoja na nyavu kuchomwa na pamoja na serikali kutoa maelezo mengine kuhusiana na swala la nyavu, kama nilivyosema, tungependa tufahamu sasa wale ambao wamechomewa nyavu zao na vyombo vyao, ambao serikali sasa hivi imebadilisha sera yake, serikali itawalipa namna gani? Kwa sababu ni watu ambao wameshaingizwa kwenye umaskini, na ningependa kwa kweli tuweze kuhakikisha ya kwamba jambo hili linashughulikiwa vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo ningependa kulisemea ni swala la leseni nyingi kwenye chombo kimoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wavuvi, boti la kuvua ndio kama trekta kwa mkulima.
Trekta kwa mkulima halina leseni sijui ya Sumatra sijui ya nini na kadhalika, lakini mvuvi chombo chake cha kufanyia kazi anakata Sumatra, anakata leseni ya boti, anakata leseni ya mwenye chombo, anakata leseni ya wavuvi. Sisi ambao tunatumia vipe kule katika ziwa Tanganyika, unahitaji wavuvi 6 kwenye kipe kimoja, wote wanahitaji leseni. Serikali imeeleza hapa kwamba inaangalia namna ambavyo itarekebisha jambo hili, na pia hata leseni ambazo kutumika zaidi ya halmashauri moja. Nimeona kwamba tayari GN namba 383 imeshatoka, lakini jambo ambalo naliomba serikali ilifanyie kazi ni swala zima la kwamba hakuna haja ya chombo cha uvuvi kuwa na leseni, kwa sababu leo hii hata road license tumetoa. Road license tunailipa kwenye mafuta. Mvuvi anapoenda kuvua ananunua mafuta, kwa ina maana yeye ameshalipia leseni yake moja kwa moja kama ambavyo mwenye trekta alivyo. Kwa kuna haja kubwa jambo hili liweze kuondolewa, kwa sababu ni gharama kubwa kwa wavuvi na haliwezi kuwasaidia wavuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la mwisho, pamoja na marekebisho kadhaa ambayo yamefanya na mapendekezo ambayo tumetoa ya tozo na kadhalika, naomba serikali nipe maelezo kidogo. Ukiangalia takwimu kutoka kwenye kitabu cha hali ya uchumi wa taifa utaona kwamba mwaka 2014 tuliuza nje bidhaa za uvuvi, mazao ya uvuvi ya thamani ya dola za Kimarekani milioni 832. Lakini toka serikali ya awamu ya tano ya Chama cha Mapinduzi iingie madarakani, mauzo nje ya mazao ya uvuvi yameporomoka mpaka dola laki milioni 182 kutoka dola milioni 832 mwaka 2014, mwaka mmoja kabla serikali hii haijaingia madarakani. Tunachokiona kila siku na sifa kubwa ambayo Wizara ya Mifugo na Uvuvi inapata ni kuonekana wakiwa na njiti za viberiti, wakiwa na mafuta, wanachoma nyavu za wavuvi, wakati export zetu kwenye mazao ya uvuvi zinazidi kuporomoka. Tunaomba wizara hii itakapokuja kujibu hoja za wabunge hapa waweze kutoa maelezo ya kina ni nini ambacho kinapelekea mauzo nje ya mazao ya samaki yanaporomoka toka serikali hii ya awamu ya tano iingie madarakani. Ni kwa sababu ya uchomaji, wavuvi wamepungua? Ni kwa sababu ya matozo makubwa? Leo hii Kigoma pale kupata mgebuka imekuwa ni tatizo kwa sababu ya amri ambazo serikali imekuwa imezitoa, mara msitumie vipe, mara msivulie steering net, mara msifanye nini. Kwa hiyo wavuvi wanakuwa hawaelewi. Na nilikuwa naomba pia, kuna tatizo kati ya msimamizi wa wizara, dada anaitwa Judith, mimi simfahamu, nimezungumza na wavuvi, hana mahusiano mazuri na wavuvi wa eneo lote la ukanda wa Ziwa Tanganyika. Nilikuwa naomba wizara ifanye consideration kutazama, kwa sababu kuna measures ambazo mmezichukua, basi angalau na msimamizi aweze kubadilika, kwa sababu malalamiko ya wavuvi ni makubwa na tunahitaji wavuvi nao wajione ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa muda ambao umenipatia na hongera sana kwa kazi uliyoifanya leo asubuhi.
Asante sana Mheshimiwa Zitto. Asante na tunaendelea na
Subscribe MCL Digital.